Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Hii ni Mandai TV. Karibu kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani. Jina langu mimi naitwa Billy Daima, ndiye ambaye nitakusomea kurasa za magazeti leo, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa wanapigika vizuri, Nabi aweka kikao kizito kambini. Ni habari ambayo inawahusu Yanga, tambo zile za kuelekea katika mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa Aprili 30 mwaka huu. Lakini pia ipo habari inasema mmeona lakini Simba yafa kiume Sauzi kuhamia kwenye kambi ya ushindi da. Ni baada ya mchezo wao kumalizika jana, mchezo wa raundi ya pili katika hatua ya robo fainali ambapo Simba walifungwa goli 1 na Orlando Pirates na aggregate ikawa 1-1. Hivyo mchezo huo ulilazimika kuamuliwa kwa mikwaju ya penati ambapo Simba walipata penati 3 na kukosa 2, huku Orlando Pirates wakiwa wamepata penati 4 na kukosa 1 kati ya zile 5 za kwanza. Kwa hiyo kwa matokeo hayo na mikwaju hiyo ya penati, Orlando Pirates ikasonga mbele katika hatua ya nusu fainali na kufanikiwa kumtoa Simba kwenye mashindano ya michuano hiyo ya kombe la kishirikisho barani Afrika. Nikiachana na habari hiyo, ipo pia habari inasema Crystal Palace dhidi ya Leeds leo, lakini Mbuni bingwa wa michezo ile ya ligi daraja la pili ambapo wamefanikiwa kufuzu kuja ligi daraja la kwanza ambapo ni champion.